Watu are wicked. People are wicked.
What are they doing?
Right now as we speak, kuna jamaa wawili tayari washakamatwa na hapa hivi bwana, itakuwa ni balaa sana because walikamatwa wakijaribu, they had a plot to poison president,
Yes. Naam. Ha?
na si president wa Kenya, si hapa nchini Kenya vile,
Karibu nishangae. Hey. Hey, ni wapi huko?
Zambia. Zambia, Lusaka.
Zambia. Zambia is in West Africa.
Lusaka si ni capital city ya Zambia?
Yeah. In West Africa.
Kule Zambia sasa ikawa ndio ndugu wawili wakakamatwa. They were trying to poison president.
Na sasa hata walifikafikaje huko juu?
Sasa wajua alifanyaje?
Eh.
Poison yenyewe ni walikuwa wanatumia crushed chameleon. Wasema chameleon hiyo inakumalisha.
Chameleon ni poison. Oh.
Sasa hao wamekamatwa, they wanted to kill president. I don't know why.
Okay, it's just funny how ni raia wa kawaida, si ndio?
Si ndio? Ah, si raia vile, lakini watu ambao wako affiliated tu.
Ni watu ambao wako karibu karibu na rais ama.
Sasa kuna mmoja kati yao ambaye anasema he is a traditional leader.
Eh.
Hawa watu wa traditional leaders, watu wanaojua mambo ya herbs nini nini.
Sasa mababu walikuwa wamemwambia kwamba ni dawa ama?
Dawa ama hii ni sumu dadangu. Eh? Because they were found with charms. Eh? And
But you know people from West Africa wanajulikana kwa mambo ya kishirikina sana, si kwa ubaya, but wanajulikana hivyo. So you tell me why you'll go kill a chameleon somewhere, ukuje uwekee mtu akule akufe. What if asikufe?
Sasa ni kama ako kakamilioni kalikuwa hai, walikamatwa na pia wakasema ya ilikuwa ndio hivyo.
They were supposed kuweka kwa chakula ama how were they supposed to do it?
Sasa sijui, I don't know, but kulingana na vile ilivyo sasa hivi wako jela, wamekamatwa. They have been arrested tayari, na kwa hivyo kesi itakuwa inafanywa fanywa, lakini inasemekana kwamba they were to kill huyu president anaitwa Hakainde Hichilema.
Eh.
Yani wewe Orezo, people are visiting. That's why huwa nasema hivi, you see, hata sometimes whenever you hold mikutano ya kusay thank you and whatever you umegraduate hapo nyumbani, kuna kisa kama sijui nani alikuwa anasherehekea nini huko tu Nairobi, so ikahappen kwamba leo amekuwa akisherehekea and the friends poisoned her kwa sherehe yake, kwa sherehe yake.
Na akakufa tu hivyo. Be very careful with the people around you. Hao ndo sumu.
More so those that are your friends.
The people around you. The people who know you inside and out. The people you laugh with kila siku. The people you share meals with. The people you walk with. The people you go to church with. The people you sing with. The people you pray with. Hao ndo sumu. Be very careful with them. Sio mtu wa mbali, mtu hata toka huko Kisumu akuje hapa kukumaliza, Delvis. Ni mimi tu niko hapa. Mtu hata toka sijui wapi akuje kukumaliza. Ni huyo huyo msichana ambaye uko karibu na yeye. Huyo huyo mwanaume ambaye uko karibu na yeye. Si ati ni nini. This person knows you in and out, and you know not everybody will laugh with, not everybody will talk to, not everybody will do things with. They're happy. Tutacheka na wewe ni kucongratulate, kwambie yes, congratulations on your achievement, congratulations on your second degree. Lakini ndani yangu I'm like, nikikupata wewe nitakuangamiza. You see? So si eti ni mtu ambaye atatoka mahali akuja kufanyia visanga, atakuletea chameleon ukule ukufe.
So are you saying we should live in fear?
Not really in fear. We should live in Christ. Yes. Christ is everything. Damu ya Yesu ikitufunika, hata huyu ambaye yuko karibu na mimi akija na chameleon atapatikana tu. Hata tumie njia gani, atashikwa tu. But the moment tunajiachilia tu fwa kwa dunia, tunajiachilia tu kwa marafiki hivyo, tutakufa bana. We will go.
Ndio. We, inatisha sometimes because we have those that we, yani watu like they can do anything to ensure that you are normal.
Eh. Inatisha.
You are not in their way.
Yani, na hadi ukiangalia kitu ambacho mtu anakusikilia wivu na kuangamize ni kitu kingine very petty and you're like, surely.
Ah, lakini hebu tuangalie sasa, for example, rais.
Sasa
Eh? Hii kesi ya rais sasa hii vipi?
ni nini? Rais is just there doing his work. Do you know even Rais is not the problem. The problem is the leaders, the small leaders around him.
Ah, sasa shida sisi hata hatujui mambo ya huko, maana hatuishi Zambia.
I'm just talking sababu
Labda ni mzuri tu. Unajua unaweza kuwa tu mzuri lakini kuna vile watu hawakutaki vile wewe ni mzuri, you understand?
And that's why I said you cannot be pleasing everybody. Nobody, and not everybody will like you. Hata ufanye nini, hata ukalala chini ya kutembelee, hata kupenda.
Ndio.
Atasema tu uko na mabonde na milima kwa mwili wako. You see?
Lakini si ni ukweli.
No. They will not like you.
Kwani mwili ni flat?
Kama mtu hata ufanye nini, hata umlambe mapua hivi kama hakupendi.
Sasa unaanza kuharibu wewe. Sasa hiyo ni gani?
Kama hakupendi, hakupendi, Delvis. Hata umcheke, hata umnunulie shamba, umpe dunia mzima. If he doesn't like you, he doesn't like you and there is nothing you will do about it.
All right.
Atakuua tu.
So we should be strong in prayers as Christians, and we should watch those that are around us. You know, those that we trust the most sometimes fail us. For example, for instance, let me use this example.
Eh.
Samson trusted Delilah.
Sure.
And you know what made Samson to die? It was because of love. Delilah came in disguise. Akamasquerade as a good person. Oh, mpenzi jamani, niambie tu nguvu zako ziko wapi?
Natoka wapi?
Ukiniambia mimi nitakuwa nimejua tayari. Akamdanganyisha, akamdanganya wanawake wakora, akamdanganyisha, akamdanganya. Kumbe ndio alikuwa adui. Na vile ambavyo umesema kwamba the enemy is just with us.
Yes. Yeah, anazungukia tu na wewe.
Ni kama inaitwaje, kupe kwenye ng'ombe, alafu kwa binadamu kunguni. Ya kunyonya tu, ya kunyonya.
Na wewe tu hivi. Hivi.
Amekaa tu na wewe kwa koti, atangoja tu kipindi unatoka unataka kuzungumza ndio anaanza kutembelea. Unaona watu wanakuambia, hey, hey, asha kunyonya damu, ukipinya hivi damu yote pale.
Kuna
Kwa hivyo we should be strong in prayers and pray God to protect us each and every time.
Sure.
We should pray for everything. Hata chakula kiombee, safari iombee, hafla unayoiandaa, pray for it first.
Just be a prayerful person.
Asubuhi unapoamka unasema, Mungu naikabidhi hii sherehe mikononi mwako, kila mambo ya giza hayatakuja. Unasema silaha inayopangwa kinyume na sherehe hii haitofaulu katika jina la Yesu Kristo. Because I don't understand why should you plot to kill your president with a chameleon?
Surely.
Hata kama si Kenya sijafurahia.
Yaani yeye akaona tu in everything, yeye akaona tu chameleon. People are wicked lakini.
Wanasema hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Malimwengu.